Mzima.
Mzima.
Kama kawaida yako, yani ni mtu tu wa kupendeza, yani sijawahi kuona ukiwa rafu hata siku moja.
Asante.
Hongera sana.
Asante.
Okay, kitu hiki kilichofanyika kwa siku hii ya leo unakizungumziaje?
Kwanza cha kwanza napenda kushukuru sana Uzalendo Kwanza na uongozi wake kwa kufanya kitu kama hicho, kukumbuka. Kwa sababu kweli sisi ni binadamu na mtu anaweza akasahau, lakini kuna wenzetu ambao wapo wana uhitaji wa hiki. Hata kama hana uhitaji mkubwa sana, lakini unapotoa kidogo kwenda kumpa mwenzio, hata Mungu mwenyewe anakubariki. Kwa hiyo ukisikia tu sisi ni wazalendo, kwa hiyo uzalendo wetu tunauonesha zaidi katika kufanya vitu kama hivi. Tusiwe tu kila siku kwenye jamii tupo kwa ajili ya starehe, tupo kwa ajili ya maonesho. Basi mara moja moja kama hivi tunakuja mahospitali kuwasalimia wazazi, kuwasalimia watoto, kuwasalimia wamama wenzetu. Na pia kwa sababu ukimsaidia mama umesaidia jamii kubwa sana katika kwa hiyo ndio maana hivi tunafanya.
Okay. Najua ni umepita pia umejionea, tumeingia kwenye wodi za wazazi na wajawazito pia. Kitu gani ambacho wewe kimekufanya yani umepata funzo kwa siku hii ya leo?
Kwanza cha kwanza nimepata ujasiri sana. Ndio ni mzazi, lakini unajua unavoenda kwanza kwa wazazi, kuna vitu vingi unaviona tofauti tofauti, kwa sababu si kila mzazi utaweza ukasema basi labda mnafanana, hapana. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo nimevipata na nimeviona, vingine ni vigeni, yani kwamba kila mtu unajua ana ndani yake, umeona eh? Yani ana style yake, labda kusema labda ya uchungu au vipi au nini, lakini pia nimefarijika sana sana kuwaona wazazi na wenyewe kuwa wamefurahi pia. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo naweza nikasema.
Okay. Tukirudi upande wa kazi zako, kwa sasa mashabiki wako wategemee nini?
Kwa sasa hivi mashabiki zangu wategemee vitu vingi sana, wategemee kuna kazi moja inakaribia kutoka, na nadhani nitarudi tena kwa kuwatajia jina lake na kila kitu kitakapokamilika.
Kuna nani humo ndani?
Wengi sana, nikiongoza na mimi mwenyewe, kwa sababu naweza nikasema mimi mwenyewe namba moja, alafu wengine nitawaonesha kama surprise.
Okay. Dada Johari, kuna hizi za chini chini kwamba umerudiana na Ray, ziko vipi?
Kurudiana vipi yani?
Kurudiana kimapenzi, yani mmekuwa kwenye mahusiano tena.
Ah, okay. Siwezi kuongea sana, kwa hiyo naweza nikasema sina comment kwa sababu sina tu cha kujibu.
Okay.
Yeah.
Una mtoto na Ray?
Hapana.
Inasemekana mna mtoto na kwa sasa kwa sababu hizo za chini ya carpet kwamba Ray ameachana na Chuchu kwa sababu Chuchu amekataliwa nyumbani kwao. Kwa hiyo akarudisha majeshi kwako.
Kiukweli yani hizo habari ndo kwanza nazisikia kwako, yani hazina ukweli wowote, na kiufupi tu siwezi kuongelea vitu vingi kwa sababu unaweza nikaona kwamba hivyo vitu yani sivijui. Unajua kitu ambacho ukijui huwezi kukiongelea kwa zaidi. Kwa kifupi tu ni kwamba no comment.
Okay, ongea na shabiki zako basi.
Mimi kwa kweli mashabiki zangu nawapenda sana na waheshimu sana na thamini sana mchango wao, kwa sababu bila wao mimi nisingekuwa mimi, na naomba waendelee kunisupport mimi na kuwa pamoja na mimi hivyo tu. Na ndio maana kila ninavyokaa nataka zile fadhila zangu kwa mashabiki zangu nazirudisha kama hivi natembea mahospitali, natembea kwa watu ambao wasiojiweza, natembea kwa watu wenye matatizo, hata kiushauri tu tunaweza tukashauriana. Kwa hiyo hii yote inaonyesha jinsi gani ninavyowajali na kuwapenda mashabiki zangu.
Asante kwa muda wako.
Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.